Wanawake wako wawili wako wapi kabla ya huyu?
Mmoja amefariki.
Aliyefariki ameacha watoto 6.
Ndio.
Maisha ya baba yako mzazi hakuwahi kukaa na mwanamke mmoja.
Ndio. Ni kweli.
Baba yako mzazi.
Ni kweli.
Na roho iliyokuwa inakusumbua ni baba yako mzazi.
Ni kweli.
Baba yako mzazi alikuwa anazaa na wanawake hovyo.
Ni kweli.
Umenisikia?
Ni kweli.
Hata wewe unavyoishi sasa hivi, huyu mwanamke uliye naye anaonekana kama ni mwanamke wa tatu.
Ndio. Ni kweli.
Kama mwanamke wangapi?
Tatu.
Watatu. Lakini mama, katika hesabu za baba wewe ni wanne.
Sawa.
Unanisikia sawa sawa?
Ndio, ndio.
Kwa nini nayaongea haya saizi? Kwa sababu Mungu anawabadilisha.
Ni kweli.
Kuna mahali Mungu anawapeleka.
Kweli.
Unanisikia? Kwa sababu mwanamke wako wa kwanza umezaa nao tu 6 na wa pili 6.
Ndio. Ni kweli.
Ah?
Ni kweli.
Alafu huyu ana mmoja.
Ndio, ni kweli.
Mama sikiliza, huyu mama ametafuta akuongezee mtoto, lakini amekuwa anashindwa kupata uzao. Kwa sababu gani? Sikia nikwambie, mama yako mzazi alipitia maisha ambayo unayapitia wakati wa ukuaji wake alipokuwa anakuzaa wewe.
Amina.
Ninaongea miaka ya nyuma kabla wewe hujazaliwa kama prophet.
Amina.
Wakati anakuzaa wewe alikuwa na uchungu ambao ulikaa muda mrefu mpaka alinyweshwa dawa ya kienyeji.
Amina. Amina.
Alipokunywa ile dawa ndio wewe ukaenda kuzaliwa.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Ulipozaliwa wewe, maisha yako ya kukua kwako yamekuwa ni maisha ya mapambano katika uzazi.
Amina.
Mimba zikiingia kwako, zikifika wakati mwingine miezi 3, ikifika 6, unashangaa ghafla wakati mwingine inapotea.
Amina, amina kabisa.
Ah?
Amina.
Inayayuka.
Amina.
Ilishatoka moja ikiwa na miezi 6.
Amina.
Wakati umekaa ukashangaa ghafla tumbo inauma, ulipoenda chooni kuchumaa kuna damu zinatoka, mtoto akawa amekufa.
Ni kweli. Amina. Amina.
Wewe unampenda sana huyu.
Ndio baba.
Unajua alikuwa anakuhitaji before?
Amina.
Cheupe.
Amina.
Ah?
Ni kweli baba. Ni kweli nampenda baba.
Cheupe dawa. Cheupe. Sikiliza.
Ndio.
Leo Mungu anaanza maisha mapya katikati yenu.